Karibu mama, jina lako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu kama alivyosema naitwa Caroline Mtalo. Natokea njia panda ya Makabe kama unaenda Sakuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hapa ni mgeni, nitakiwa nisimame wakati wa wageni. Mimi ni mgeni na nina shuhuda.
Sasa hivi mwenyeji.
Amina. Nimekuwa mwenyeji, asante.
Mpigie Yesu makofi.
Kwa kweli mimi pia nilifika hapa, sijafika ni muda mrefu, nafikiri ilikuwa ni Jumanne. Na ni muda mrefu nilikuwa naambiwa na mdogo wangu tuje mahali hapa kutokana na changamoto alizokuwa napitia. Nikasema huyu naye asinichoshe. Tena kwa wachungaji wangapi? Yaani
Ulikutana naye wapi?
tulikutana naye alikuwa na matatizo yake, nikawa namsaidia.
Sawa.
Tukawa ndugu.
Sawa.
Tukawa ndugu. Sasa katika undugu, dada twende, dada twende, dada twende, na sasa huyu naye sasa amezidi. Lakini Mungu ni wa majira na wakati. Ilipofika nafikiri ni Jumatatu tulikutana. Tulipokutana ile Jumatatu, akasema dada, Jumanne twende. Nikasema ha, na kweli kesho niko free. Tutaenda kesho asubuhi. Basi tukawa tumekutana, nafikiri ilikuwa Jumanne saa 4 asubuhi. Tumekuja naye akanionyesha mahali hapa, tukamkuta mchungaji akihudumia mmoja mmoja na mimi nikawa mmoja wao. Nimefika kwa mchungaji kwa sababu nilishachoka. Ananiambia, ehe, ni nini? Nikaambiwa niombee.
Sikia, ameshachoka.
Nimeshachoka maana ninafunga, naomba, sielewi.
Ameshachoka.
Nikamwambia mchungaji, sikiliza, yani nikataka hata nisiongelee chochote. Nikamwambia mimi niombee. Akasema sasa tuombe nini? Nikamwangalia yani na hasira, nikasema mimi nimeshachoka kuelezea. Nikamwambia nimechoka.
Umeshaelezea wengi mama.
Nikasema nikasema
Umechoka, umeshaelezea wengi. Nimeshajua kuna wakati watu wahitaji maelezo, wanataka majibu. Nasema tena, watu wanataka majibu, sio maelezo. Sio upige makofi wewe.
yani nikamwangalia kama ndio alikuwa amenileta hapa. Nikasema mimi niombee, tuombee lipi? Nikasema, nikamwangalia kwanza, nikakaa naye, na pia alinishangaa akasema mama vipi? Basi nikasema sikiliza, mimi niombee uchumi, niombee afya, niombee na pia nikamwambia na ndoa. Akasema ehe, nielezee kidogo. Sasa mbona azidi kunichosha? Basi nikajikuta tu Mungu nafikiri wakati nahangaika Mungu akanifungua, nikaa nimemwelezea, nikamwambia mimi tangu niko binti kila nikienda hospitali una fangasi, una fangasi. Sijawahi kupona. Nimekuwa mtu mzima vimebadilika, wakaja wakaniambia tuna kansa. Nikamwambia lakini mchungaji mbona ananiambia habari zao za kansa? Nikamwambia Mungu kama kwenye Biblia kuna kansa basi na hizo kansa zao. Mimi sina, ina maana madaktari mimi wamenichoka juu niambie nini. Kwa hiyo mchungaji mimi nimekuja hapa nishafanyiwa matibabu mengi, maombi ni mengi, mimi tena sielewi. Basi nikaambia sijui kuna kipindi sijui mpaka uvimbe nikafanywa operation ndogo. Nimekaa siku nne uvimbe umerudi vile vile. Nikamwambia mchungaji mimi hata sielewi. Lakini mimi sikubaliani na hilo neno lao. Akanisikiza nikamwelezea mengi. Basi akasema tuombe. Mimi nikasimama tuombe. Tuombe maana kila siku tunaomba. Basi kila siku naomba tuombe. Kasimama tuombe. Nasimama hapa kweli nilimwona Mungu. Nilimshangaa Mungu, yani nilikuwa naomba nalala nikilala ni maroho ya mauti, mwili hauna furaha, nikikaa yani sielewi. Yani nikikaa na watu wanacheka nacheka sasa hivi wananiona mimi ninavyojisikia kwenye mwili. Yani sielewi. Lakini nilipotoka hapa namshukuru huyu Mungu wa mbinguni. Nililala, yani mpaka leo ninavyoongea nimesimama mahali hapa. Kwanza akaniambia toa sadaka. Utafute sadaka kwa ajili sijui ya alivyonielezea anajua kwa sababu ni mtumishi. Sasa nikasema mimi bwana hata hela sina. Kazi nafanya hela sina, biashara nahangaika zinakufa, hata hela sina. Kwa kweli nilipotoka hapa kuna mtu nimekutana naye nilikuwa namdai, akanipa ile hela yangu nilikuwa namdai na miaka mingi, akanipa ile hela.
Sio upige Yesu makofi.
Hapo nilikuwa natamani yani iwe zaidi, lakini nikapata tu kidogo kiasi. Namshukuru Mungu, nikaileta nikamwambia nimepata, akasema inatosha kabisa, ni sadaka. Kwa hiyo pia hata sadaka nilikuwa nimeambiwa kwa siku mbili hizi pia nilikuwa sina hela, nikapata na nikaja nikatoa, niko vizuri. Mtumishi, mimi namwamini Mungu sana, na umesema tusitange tange, mimi hapa ndo ishafika. Kama ndo nimetanga tanga, mimi sijui.
Haya, karibu mama, hamna shida, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa mama, wewe umeshachoka. Kwa hiyo kuna watu walikupiga fire sana.
Ni maombi kwa kweli, yani naomba sengine nikafika, kuna ule wimbo unaosema yani hata usiponiponya bado naamini. Kwa hiyo nikawa natembea na ule nikilala usiku, hata usiponiponya bado naamini, lakini bado nakung'utwa. Bado napata mateso, lakini kwa kweli namshukuru Mungu na niseme tu, yani mimi ndio ishafika.
Yesu kufukuza ujue. Karibu tu. Sio mkaribishe huyu mama ujue.